Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Nicholaus Kasendamila ametoa kauli hiyo kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilayani Mbogwe wakati akihitimisha ziara yake ya kata kwa kata wilayani humo kufuatia uwepo wa taarifa za uzushi katika jamii juu ya matukio mbalimbali ikiwemo ya utekaji watoto na mauaji, hali ambayo inajenga hofu kwa wananchi wakati sio kweli.
Mtu analipuka tu. Oh, watu wanapotea bila nini nini, tuandamane, tufanye nini? Oh, watoto wadogo wanachukuliwa, wanakwenda kuchinjwa, wanatolewa figo. Mliisha yaona mtu ametolewa figo mtoto hata mmoja?
Kasendamila amesema hivi karibuni alipata taarifa juu ya uwepo wa watoto wawili ambao wametumbukizwa katika shimo la uchimbaji wa madini ya dhahabu katika kijiji cha Nyarugusu wilayani Geita. Baada ya kufuatilia kwa kina walibaini kuwa ni uongo.
Siku chache zilizopita kulitokea taharuki Nyarugusu, watu wakavumisha watoto wanaokamatwa na kutolewa figo wanakwenda kupelekwa sijui duara gani la miaka nenda rudi huko porini huko, ndio wanaachwa. Watu Nyarugusu nzima ikajenga taharuki. Wasamaria wema wakajitolea fedha zao, wakachukua mitambo wakapeleka kwenda wataalamu kwenda kutoa gesi kwenye ile shimo, kwa sababu ilikuwa haiwezekani kuingia kwenye ile shimo kwa ajili ya gesi. Kuta pako shwari, wanarudi, jamani, hatujaona chochote. Ndio kurudi kuja kuambia wananchi, jamani, hiyo taharuki haipo, ni uzushi.
Katika hatua nyingine, Kasendamila ameishauri serikali kumpandisha cheo kaimu afisa mtendaji wa kata Lulembela aliyehatarisha usalama wa maisha yake kwa kuwaokoa watu wawili waliokuwa wanataka kuuliwa kwa kushambuliwa na wananchi wenye hasira kali wakiwatuhumu kuwa ni wezi wa watoto.
Mfano hai, nenda Lulembela pale, ujinga umefanyika. Nimeshawaambia mkuu wa mkoa kwamba kama kuna uwezekano yule mtendaji wa kata yule, si alikuwa na kaimu, apewe zawadi ya kupandisha cheo, sababu alikuwa ameriski maisha yake.
Akiwa kwenye kikao hicho, mkuu wa wilaya Mbogwe Sakina Mohamed amesema wilaya hiyo iko salama na kwamba serikali itaendelea kushughulika na matukio yoyote yatakayotisha usalama wa wananchi.
Na mimi nitakuwa nafuatilia, kwa sababu kuna jambo lingine ni la kumwelimisha mwananchi tu bila hata kumkamata.
Baadhi ya wananchi mkoani Geita wamesema taarifa hizo za uzushi zinatakiwa kupuuzwa kwani zinajenga hofu kwa wananchi na kusababisha wananchi kujichukulia sheria mkononi na kuleta athari kwa watu wasiohusika.
Wewe unayetoa taarifa, taarifa hizo umezipataje? Kwa hiyo tuwe na weledi mkubwa sana katika kutoa taarifa. Wakati mwingine tunaweza sisi wazazi kuwa changamoto, kuwa watu wa kwanza kutoa taarifa ambazo si nzuri katika taifa letu.
Kikao hicho cha halmashauri kuu ya CCM wilayani Mbogwe, mbali na kujadili swala hilo, kimezungumzia maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ujenzi wa ofisi za chama ngazi ya matawi, pongezi kwa kata zilizofanya vizuri kwenye uandikishaji wanachama kwa mfumo wa kielektroniki. Kutoka Mbogwe, mimi ni Mrisho Sadik.